بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya risala 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia القاعدة الثامنة تخير الجلساء وانتقاء الرفقاء. Msingi wa nane katika misingi ambayo akishikamana nayo Muislamu ataitakasa na kuisafisha nafsi yake ni kuchagua watu anaokaa nao, kuchagua marafiki anaokaa nao. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه, naisubirishe nafsi yako pamoja na wanaomuomba Mola wao asubuhi na jioni. Alhamdulillah, hali ya kuwa wanataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wafanya lile jambo kwa ikhlas. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya, wala macho yako yasiwaruke hao kwa kutaka pambo la maisha ya dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta, wala usimtii tuliyemghafilisha moyo wake asitukumbuke sisi na akafuata matamanio yake, likawa jambo lake limepita mipaka. قال السعدي رحمه الله تعالى في تفسير الآية، الإمام السعدي رحمه الله katika kueleza tafsiri ya hii aya asema: fiha al-amru bi suhbati al-akhyar, katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha kusuhubiana na watu wa kheri, kusuhubiana na watu wema, wa mujahadati nafsi ala suhbatihim, na kupigana na nafsi yako katika kusuhubiana na watu wa kheri, wa mukhalatatihim, na kutangamana na wao, wa in kanu fuqara, hata wakiwa ni mafakiri, ni maskini. Fa inna fi suhbatihim min alfawaidi ma la yuhsa, kwani katika kusuhubiana na wao kuna faida nyingi ambazo huwezi kudhibiti idadi yake. Rafiki wa kheri, kuna manufaa mengi utapata kwake yeye ambayo hayana idadi.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Mtu huwa katika dini ya yule anayempenda, anayekuwa na yeye, anayesuhubiana naye. Mtume sallama akatuonya na kutuamrisha tuwe makini sana. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atizame makini mmoja wenu ni nani anayemfanya rafiki yake kipenzi chake. Nani? Mu'min hana ruhusa ya kufuatana na mtu yoyote anayependa yeye, bali ni wajibu juu yake asuhubiane na yule ambaye atafaidika katika dini yake akisuhubiana naye, wala sio mtu yoyote ukaona mtu tu yafuatana naye. La, Mtume sallama akuamrisha utizame makini yule unayetembea naye na kusuhubiana naye. Ikiwa hupati faida yoyote ya kidini, basi jiepushe na mtu kama yule, usikae naye, hana kheri katika kukaa naye. Qala Abu Sulaiman Al-Khattabi rahimahullah, qawluhu al-mar'u ala dini khalilihi ma'nahu, maneno ya Mtume sallam aliposema al-mar'u ala dini khalilihi, maana yake la tukhalil illa man radita dinahu wa amanatahu, usisuhubiane na kumfanya kipenzi chako na kumkaribisha isipokuwa yule ambaye umeridhia dini yake na uaminifu wake. Fa innaka idha khalaltahu qadaka ila dinihi wa madhhabihi, kwani ukisuhubiana naye na kumpenda yule mtu atakuongoza katika dini yake na madhehebu yake. Wala tugharrir bidinika wala tukhatir binafsika fatukhalil man laysa mardiyan fi dinihi wa madhhabihi, usibahatishe na dini yako katika vitu vyote, usibahatishe katika dini yako, bimaana wajaribu patapotea katika dini. La, dini ndiyo rasul mal yako, ndiyo rasul mali yako. Ikipotea umepata hasara na kula hasara ya dunia na akhira. Kwa usibahatishe katika dini yako, wala usibahatishe kwa nafsi yako ukawa utafuatana na mtu ambaye haridhishi katika dini yake na madhehebu yake anayoyafuata. ولهذا يقول ابن مسعود رضي الله عنه: اعتبروا الناس بأخدانهم فإن المرء لا يخادن إلا من يعجبه. Wazingatieni watu na wale wanaotembea nao, wanaoingia nao na kutoka nao. Zingatieni watu na marafiki zao. Anil mar'i la tasal wasal an qarinihi. Ukitaka kumjua mtu mtizame anaotembea nao, utamfahamu ni mtu wa aina gani. Kwa sababu mtu hawezi kusuhubiana na watu isipokuwa wale anaowapenda, ndio atakuwa pamoja na wao. Na nyinyi tizameni, mtaona kuwa watu wanaofanya jambo fulani wako pamoja. Sijui mfano mzuri tunao kwa ndege. Waarabu wana msemo wasema, at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u, ndege washukia kwa mfano wa ndege kama wao. Na huu msemo upo katika lugha nyingine pia. Utamuona mtu afuatana na wale ambao mambo yao ni yale anayoyataka yeye. Huwezi kuwaona njiwa kwa mfano. Ushaona njiwa wakiruka namna wanavyotembea pamoja, wanavyoruka juu ya hewa pamoja.
Wakienda kulia waenda pamoja, kushoto waenda pamoja, kisha katikati kuna jikunguru katikati, ushaona hivyo? Wale ndio wakienda kushoto, yule kunguru ataenda kulia, maana haelewi kwenda nini pale. Ama hujaona wewe, chunguza njiwa, ukiona waruka, akiingia kunguru tu ile pata ni haribika. Hao kila mmoja shikandia za sharibu huyu, wenda zao. Sijui wajuaje, huwa ashaingia humu ashaharibu. Hao ndege. Ama ushaona mzinga wa nyuki kisha ndani yake kuna nzi? Hautaona hivyo. Lakini ukiona mzoga utaona nzi wamejaa pale. Hata siku moja hutomuona nyuki kwenye mzoga. Kwa ukitizama kwa viumbe hivi vakupa mazingatio katika jambo kama hilo. Na huwezi wewe kuwa wafuatana na watu waovu kisha ukatarajia watu wasikudhanie wewe kuwa ni muovu, sababu wale unaofuatana nao ni waovu. Kama vile ukifuatana na watu wema, na watu pia watakudhania kheri kuwa wewe ni mtu mwema. Huwezi kufuatana na wale isipokuwa ni mtu wa kheri, pamoja na kuwa waweza kuwa na yako uliyokuwa nayo, lakini kule kukaa na wao tu kukafanya watu wakakudhania vizuri. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mathalu al-jalis as-salih was-su' kahamil al-miski wa nafikh al-kiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam apiga mfano mzuri sana wa rafiki mwema na rafiki muovu. Mfano wao ni kama aliyebeba manukato, mafuta mazuri yale, huyo rafiki mwema. Na rafiki muovu mfano wake ni mfua chuma, yule anayefanya kazi ya kutengeza vitu kwa chuma kwa kutumia moto. Bimaana akichoma kile chuma mpaka kikayeyuka, kisha akatengeza anachokitaka, aitwa nafikhil kiri. Fahamilul miski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Yule aliyebeba manukato auza manukato yule, imma aweza kukupa zawadi, akakuzawadia siku moja chupa ya manukato ukawa jipaka na wewe wanukia vizuri. Kama vile rafiki mwema aweza kukuambukiza tabia njema katika tabia zake na wewe ukawa nayo. Na hili jambo ni mujarrab. Ukifuatana na marafiki wabaya utabeba tabia mbovu, kama vile ukifuatana na marafiki wazuri utabeba tabia nzuri. Wa imma an tabta'a minhu, na imma waweza kununua yale manukato na wewe ukawa wajipaka manukato kama yale. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, na imma utapata angalau harufu nzuri ya manukato ukitembea naye. Wanafikhul kiri imma an yuhriqa thiyabaka wa imma an tajida rihan khabitha. Ama yule mpuliza chuma yule anayetengeza vitu kwa kutumia moto na chuma, imma atachoma nguo yako kwa ule moto wake, salama salama utapata harufu mbovu, bimaana utanuka wewe. Sababu pale unapokaa kuna jasho, atokwa na jasho, kazi yake ngumu, moshi. Kwa hivyo utatoka pale wanuka moshi, pengine wanuka jasho na mambo mengine ambayo yampata yule bwana. Huu ni mfano mzuri aliyopiga Mtume sallam wa rafiki mwema na rafiki muovu. Kwa hivyo tizama wewe ni yupi katika hao wawili unaitaka awe rafiki yako. Na hili jambo sana sana na zaidi kwa vijana wetu. Leo kumekuwa na makundi mengi ya vijana ya ajabu ajabu, wavutaji bangi, wavutaji unga, walaji marungi, kila aina uraibu wa ajabu ajabu utauona umeenea katika mitaa. Vijana tuchungeni sana, Wale tunaosuhubiana na wao huenda ikawa sababu ya wewe kuangamia hapa duniani na kesho akhira, kwa wale unaosuhubiana na wao. Ukisuhubiana na walaji marungi, mwisho wa kuisha utakula marungi tu wewe. Ukisuhubiana na wavutaji bangi, mwisho wa kuisha utavuta bangi. Ukisuhubiana na walaji unga, waliyadhu billah, mwisho wa kuisha utakuwa katika wao. Chagua aina yoyote ya watu ukisuhubiana na wao, mwisho wa kuisha utawafuata. Kwa hivyo uchunge yule unayesuhubiana naye, aweza kuwa ni sababu ya kuiangamiza nafsi yako, kama vile rafiki mwema aweza kuwa sababu ya kutakasa nafsi yako, nafsi yako ikasafishika kwa kuwa wafuatana na watu wa kheri. قال القاضي عياض رحمه الله في شرحه لهذا الحديث، القاضي عياض أكشريشي حديث يسمى فيه تجنب خلطاء السوء ومجالسة الأشرار وأهل البدع. Katika hadithi hii miongoni mwa faida kujiepusha na marafiki waovu, kujiepusha na kukaa na watu wa shari, kujiepusha na kukaa na watu wa bid'a. Na hapa ili pia lifahamike ni hatari mno. Afadhali mvutaji bangi kuliko mtu wa bid'a. Elewa vizuri, kwa sababu anayevuta bangi afanya jambo la maasiya, la madhambi, ni haramu kwake yeye kufanya hivyo, si halali. Na yeye wajua kama kule kuvuta bangi ni haramu, ajua hilo wala hana shaka nalo. Lakini mtu wa bid'a afanya uzushi ambao ni dhambi katika madhambi makubwa, lakini ajiona ajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mwovu zaidi. Hata akavaa kilemba, ukamwona na jilemba kilo 10 kichwani, alafu ameshika tasbihi ndefu mpaka mguuni, aiburuta hivi, afadhali yoyo yule yoyo yule kuliko huyo. Sasa we lipende ama likatae, najua kuna wengine vipi vipi, ndio hivyo. Hili jitu la bid'a ovu, hili ovu laweza kukuangamiza kabisa. Huyu ndio kabisa. Kwa hivyo wote usisuhubiana nao, la mvutaji bangi la mtu. Lakini tukisema muovu zaidi katika wawili, mtu wa bid'a muovu zaidi kuliko mlaji marungi, muovu zaidi huyo, sababu yale ni maasi na hii ni bid'a, na maasi ndani ya bid'a ni makubwa zaidi kuliko yale maasi, sababu yule yuwajua wazi yeye ni mkosi. Labda kichwa chake mtu kibovu ndio atasema kuwa kuvuta bangi halali. Na atueleze hii fatwa ametoa, maanake kule Yaman vilivyokuwa vita vya Mahuthi vyaanza wale Mashia, ikawa wale vijana ni waoga kuingia vitani, waogopa kuingia katika vita. Akatoa fatwa Badruddin al-Houthi kuwa yajuzu kuvuta bangi, ni halali kwa mashia kuvuta bangi, si bangi zilivyovutwa huko. Ndio mkaona waingia kufanya vituko vya ajabu ajabu kwa sababu ya kuvuta bangi. Hujamwona mtu avuta bangi kisha akavaa suruali kichwani? Kama hujaona ni wewe tu. Lakini wako wangapi wameshikwa na uenda wazimu kwa kuvuta bangi? Wangapi tumewaona? Kam shufna. Na wengine walaji marungi. Wangapi wameshikwa na wazimu kwa kula marungi? Hata kama ni wazimu wa wakati tu, ule wakati anakula marungi ule. Unajua kuna ule wazimu wa kuendelea na kuna ule wazimu wa wakati ule. Pale anapokula marungi, kuna mmoja nakumbuka Yaman, Hadhramaut, aliletewa marungi kutoka Shamali Yaman. Akala, akazoea kuyala yale marungi. Siku moja sijui nani fidhuli atoka Kenya huko akabeba marungi akaenda nao Yemen, Hadhramaut kule. Ya kisa waqi, namjua yule nilimpata ile jambo. Yule bwana akamwambia niganyia, akapewa gati ya Yemen, ya Kenya. Alivokula yule bwana alikuwa akitembea barabarani kwenye lami, afikiria peleka gari, wafanye fanye, mtu mzima akili yake. Lakini alipokula yale marungi, kaifa yas'a fi jununi man aqal, mtu mwenye akili afuata wenda wazimu. Akaanza kupeleka gari wewe paka stimu zikaisha, akili zake zilivyorudi sema Mimi nikiwa kwenu kule nitashikwa na wazimu, mimi sitaki tena mama. Wangapi wamepata wazimu kwa kula marungi? Kisha atokee mtu akwambie halali. Halali kula marungi na madude mengine ya uraibu. Ukikaa na watu hao na wewe utatumia. Ukikaa na wao utatumia tu. Aliyadhu billah. Kwa tuchunge wale tunaokaa na wao, nasema haswa vijana, na haijamaanisha kuwa watu wazima wana ruhusa ya kukaa na wanaotaka, la. Lakini mara nyingi kijana ndiye anayeathirika na watu wabaya anaokaa nao. Leo wallahi kuna madawa ya ajabu mengi yametokea, ya ajabu sana. Mshaona nyinyi wale vijana wala vitu sio, mdomo wageuka rangi ya blue, afanya vituko vya ajabu mtu. Huyo mtu aweza kukudunga visu, yeye hajui kama kudunga visu. Yani siku ya pili akiwa mzima, akiambiwa wewe umefanya hivi atakataa. Nyinyi mshaona na mkusikia visa vya vijana. Mtu aweza kumuibia mwenzake, amuibie yule mwenzake, ampa kila kitu amekiiba, khalas, nenda zako. Aona bado sijafanya kitu, acha mdunge kisu. Kimdunga ndio nafanya kazi. Kwa nini? Yale madudi aliyokula kichwa chake kifanyi kazi. Haya yote ukichunguza vizuri utakuta vijana wadogo wamefuatana na watu ambao wana mambo kama haya, wakaingia katika mitego kama haya. Mtoto miaka 13, 14, 15. Waweza kushangaa wewe. Mtoto mdogo hivi akakusimamia, wewe nini wewe? Hata kupigana wewe, kumbe kichwa chake sikizima, hajioni yeye kama ni mdogo wewe. Pigwa mbao moja hii, mbao chini, ukaflia mbali wewe. Lakini ajiona na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu yale madude anayokula. Maskini aona ashakuwa yani ni mtu mkubwa, pengine ajiona ni mkubwa yeye, lakini akiangaliwa ni mtu mdogo tu. Wakafanya mambo ya ajabu. Yote haya ni magurupu maovu. Falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu achunge yule anayekaa naye. Walmughtabin linnas, na pia chunga usikae na wale kazi yao kusengenya watu, hawana shughuli nyingine wao. Lianna jamia haulai yanfudhu atharuhum ila jalisihim, kwa sababu wote hawa athari yao yamfikia yule anayekaa na wao. Kadhalika walhaddu ala mujalasati ahli alkhairi wa talaqi alilm waladab, na twahimizwa kukaa na watu wa kheri na kuchukua ilmu na adabu kutoka kwao, wa husn alhadi wal akhlaq alhamida, na mwenendo mzuri na tabia njema tuzichukue kutoka kwa watu wa kheri, tukae na wao. Fa'ala al'abdi takhayyur aljulasa alladhina yu'inunahu 'ala alkhair, ni juu ya mja achague marafiki ambao watamsaidia katika kheri, watamuongoza katika kheri. Fa innahum min a'zami asbabi taskiyati nafsihi wa salahiha, marafiki wa kheri ni miongoni mwa sababu kubwa za kutakasa mja nafsi yake na nafsi yake kutengenea. Wa an yahdhara khulataa ash-sharri, na atahadhari kutokamana na marafiki wa shari, wa julasa al-fasad, na marafiki wa ufisadi waovu. Fa innahum akhtaru alayhi min aljarab, kwani marafiki hao waovu ni hatari kwake yeye kuliko upele, namna wanavyoambukiza tabia zao mbovu. Na wewe chunguza, nakwambia utakuja kuta vijana wengi waliopotea ni kwa sababu ya marafiki wale waovu wanaofuata. Kama vile vijana wengi ambao wamesimama katika misimamo ya kisawasawa, utakuta kuwa wako karibu na watu wa kheri. Na mahma kana binadamu ameumbwa ni kiumbe apenda kuishi na wenzake. Sasa ikiwa utawakimbia watu wa kheri, basi utaangukia kwa watu wa shari. Kama vile ukikimbilia kwa watu wa shari utawakosa watu wa kheri. Kwa hivyo mtu ajitizame makini sana, mimi nafuatana na nani? Ikiwa wataka kweli kuisafisha na kuitakasa nafsi yako, chunga sana ni nani unayetembea naye. Kwa hivyo hilo ni jambo la 8 Au ni msingi wa nane katika misingi ya kuitakasa mwanadamu nafsi yake, takhayyurul julasa wa intiqa'ur rufaqa, kuchagua wale watu anaokaa nao na kuchagua marafiki anaotembea nao. Wa kheri ataitakasa nafsi yake, wa shari ndiyo pale siku ya kiyama, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Siku hiyo wajua mtu akijuta huuma kiasi gani katika mkono wake? Mtu akijuta huuma nini? Si huuma kidole. Hata katika mithali atauma kidole cha majuto, si ndio? Hivi. Lakini Allah alipozungumzia majuto siku ya kiyama akasema wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, atauma mikono yote, uma hivi yote, si kidole, auma mkono mzima huu. Yani ujue yale majuto yalivyo makubwa, auma mikono tena yote miwili, yadayhi. Kwa nini? Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laiti ningefuata njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti nisingelimchukulia fulani kuwa ndiyo kipenzi changu, ndiyo rafiki yangu ninayetembea naye, kwa sababu amekuwa yule rafiki yake aliyetembea naye ndiye sababu ya yeye kuangamia. Kama vile yule yule rafiki akiwa mwema huenda akawa ndiyo sababu ya wewe kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqun. Angalia, marafiki siku hiyo wote watakuwa maadui isipokuwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yao ndio urafiki wao utabakia hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo kabla hatujauma mikono ya majuto, basi ni hapa tuanze kuangalia ni nani tunayetembea naye. Je, ni rafiki wa kutembea naye? Ikiwa rafiki wewe waona kila siku washuka chini katika dini yako, basi si rafiki huyo. Na ikiwa rafiki kila siku waongeza katika dini yako, ulikuwa hili ulifanya sasa walifanya, ulikuwa lile umekuwa mbali nalo sasa uko karibu nalo, ulikuwa salatul jamaa uwahi sasa wawahi, akisikia adhana akukumbusha, huyo mshikilie vizuri, haswa katika asri hii tunaoishi. Ukipata rafiki huyo mkamate, usimwache. Ni nadra sana kupata rafiki kama huyo. Marafiki tulionao, vipi ushanyaka leo? Jua Jumamosi bwana, ushanyaka. Kwani goalkeeper ushanyaka? Usifikirie ni mpira ule, ni gati. Leo mambo mabaya leo juu yangu. Yuko radhi atoe shilingi 5,000 za Kenya akulipie wewe starehe ili ukae na yeye muwe mtazungumza pale. Wallahi huyo huyo mwambie akununulie ration yako ya mwezi huo kama atakununulia. Mwambie huyo huyo nyumbani sina chakula, hebu hiyo pesa badala leo kununua gati nunulie ration yangu, uone kama atakununulia. Sababu ataka apate mwenzake katika ule uovu aliokuwa nao. Huwa hawana raha wale jamaa, hawana raha akiwa peke yake. Nenda peke yangu motoni mimi, na asi peke yangu, ngoja nitafute na wenzangu. Kwa hivyo ana bidii, yuko radhi kwa gharama, azitoe gharama. Wallahi kuna watu gharama zao ukisikia za starehe za maasi kwa mwezi utashangaa. Yani lau kama angelikuwa na ikhlas akatoa kwenye msikiti, huyo enda peponi huyo biidhnillah. Akawa na ikhlas kwa ajili ya Allah akatoa kwenye misikiti, huyu peponi huyu. Manake wewe waweza kusikia mtu ana gharama 100,000, sijui 150,000, 200,000, nini, marungi tu. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, wallahi wataulizwa kuhusu neema Allah aliyowapa. Lau kama angeliipeleka kwa njia ya kheri akawa na ikhlas kwa ajili ya Allah, biidhnillah, ingelikuwa ni sababu ya Allah kumrehemu na kumwingiza katika pepo yake. Lakini marafiki wabaya jamani, marafiki wabaya. Kuna watu waitwa maraisi bwana, Mr. President. Kwa nini? Kwa sababu kile kikao akikaa yeye ndio yuko juu pale, yoyote aliyepungukiwa yeye amsimamia. Ashakuwa rais bila nchi.
Aitwa rais. Kama si rais basi chairman. Almuhimu utapewa cheo, tuna wale marafiki waovu, ujione wewe umefika, kumbe ndio watumbukia katika uovu, waliyadhu billah. Tuchungeni sana ni nani tunayetembea nao, kuanzia watu wazima mpaka watoto mpaka vijana. Na wazazi watizame vizuri watoto wao wafuatana na nani, isiwe baadaye waja kushtuka wasikia jambo kubwa limetokea kwa mtoto wako. Kwa nini? Kumbe ulikuwa hufuatilizi, kulikuwa na mambo yapita kwa chini, wewe hufuatilizi. Marafiki wabaya waweza kumfanya mtu akaangamia, kama vile marafiki wema waweza kumfanya mtu biidhnillahi taala akawa katika njia iliyonyooka. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.